Mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, leo hii tupo hapa jijini Dodoma na hapa nipo uwanja wa Jamhuri ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kinaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa chama hiki. Nitafanya mahojiano na watu mbalimbali, watuambie ni kipi ambacho wanajivuna nacho ama wanajivunia nacho kutoka Chama cha Mapinduzi. SNADAREAL- TV, bado tuko hapa uwanja wa Jamhuri na hapa nipo na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Atatuambia yeye katika maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, yeye anajivunia nini? Karibu sana.
Naitwa Bananga kama ulivyosema, katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Ambacho najivunia ni amani na utulivu ambao chama changu kimeendelea kuenzi kwa miaka yote kikiwa madarakani, lakini najivunia chama changu ambavyo kimekuwa kikisimamia demokrasia iliyopana kwa tangu kuasisiwa kwake. Najivunia chama changu kwa namna ambavyo viongozi wake wenye viti waliopita ambao ni marais wameleta maendeleo, wameitoa Tanzania mbali toka Mwalimu Nyerere mpaka leo Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nina furaha sana kwa miaka 48 ya CCM kwamba yale mengi yaliyokuwa ni ndoto sasa yametokea Tanzania, sasa yanafanyika na sio hadithi, yanaonekana kwa macho.
Asante sana. Lakini watu wengi wamejitokeza leo, wamejaa katika uwanja huu wa Jamhuri, wamefurika mpaka nje, wamefurika. Je, haya ni mapenzi tu kwa Mama Samia kwa kazi anayoifanya au kuna kingine?
Mosi ni mahaba mazito kwa Mama Samia, lakini mahaba makubwa sana kwa chama chao, kwa sababu sisi tunakipenda chama zaidi na ndio maana watu wote wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali. Lakini Mama Samia amekuwa sababu ya watu wengi kuja hapa kwa umahiri wake wa miaka 4, kwa namna alivyotekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM, kwa umahiri mkubwa ambao watu wengi hawakudhani mwanamama huyu binti Kizimkazi angeweza kuyafanya hayo yote. Kwa leo watu wamekuja pia kuangalia na kushuhudia akitangazwa kuwa mgombea urais wa tiketi ya CCM katika mkutano huu maalum, katika sherehe hizi maalum. Na ukumbuke sherehe hizi zilikuwa zisifanyike mwaka huu kitaifa, lakini zimefanyika maalum kwa sababu tuna mgombea urais akiwa yeye na Dr. Nchimbi mgombea mwenza pamoja na Dr. Hussein kule Zanzibar. Kwa hiyo ni sherehe muhimu ambazo zimesababisha watu wengi tumekutana.
Abdul.
Tanzania nzima imekutana Dodoma leo.
Asante sana. Lakini kwa kuhitimisha, wewe una yapi ya kuambia Watanzania katika kumpigia kura Rais Samia?
Kwanza moja, hayuko binadamu yoyote kwa sasa mwaka huu 2025 anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hayupo. Wala hatakuwepo katika miaka 5, 10, 20 inayokuja. Waendelee kubaki CCM, waiamini CCM kwa sababu CCM ina hazina ya viongozi na kuliongoza taifa hili kwa umahiri mkubwa na uaminifu mkubwa.
Asante sana, na sisi tunakutakia kila la heri katika maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru sana kaka. Asante sana.